Kamati ya utendaji chini ya rais wetu Hersi iitishe mkutano wa dharura, mkutano mkuu wa dharura. Ajenda iwe moja tu, kujadili sakata na tutoe maazimio ya mkutano mkuu. Kwa ubabe wa aina hii tutoke na azimio. Manake msiingie nyie kina Hersi na kamati yake utendaji, maana juzi washampiga mkwala Arafati, msemaji wetu naye kishapigwa mkwala sasa hivi naye pembeni. Sasa ili msiingie nyinyi kwenye hiyo mkwala, tuachie, tuleteni sisi mkutano mkuu wa wanachama wa dharura. Ibara 22 ya katiba yetu inaruhusu mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Semeni, toeni notes ya siku 14, siku 7, tukutane. Tuje na azimio. Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa. Haiwezekani rais wa TFF unakaa unashutumu viongozi wetu, tumekaa kimya. Na kinachoogopesha ni kufungiana tu. Huwezi kukaa milele katika nafasi hizi ndugu zangu. Huwezi kuwa rais wa taasisi yoyote, wa nchi yoyote ukakaa milele. Usitumie kiburi cha uongozi kuwadhalilisha wenzio, ujinga na utoto, kwa sababu umesimamia kanuni. Ni ujinga huo, ni utoto huo. With due respect, Karia, unaikosea mpira na unakosea Young Africans. Na hawa viongozi wa Yanga najua hawawezi kukwambia kwa sababu utawafungia. Mimi nakwambia umewakosea watu wa mpira, umewakosea Young Africans, na katika jambo hili omba radhi kwa kufuta kauli zako.
Hayo ndiyo maneno ya Haji Manara, amezungumza vizuri sana kwa upande wake, lakini kila mtu anajiuliza maswali mengi. Je, inakuwaje? Unajua nini? Kwa sasa hivi Manara yeye hayupo kwenye kitengo chochote, kwa hiyo kufungiwa kwake atafungiwa kama mwanachama wa swala la mpira, na hilo ndo swala ambalo linazungumzika sana kuhusiana na Haji Manara kwa kitu ambacho amekifanya. Maswali mengi yanakuja pale ambapo tunajiuliza, je, inakuwaje hatima ya Manara kuzungumza haya? Unajua, ukizungumza na rais wa TFF unazungumza na mtu mkubwa sana Wallace Karia kwenye soka letu. Kumbuka pia yeye ni mwenyekiti au kiongozi wa CECAFA kwa ujumla. Unaweza kuona jinsi ambavyo mambo yalivyo, lakini ni mjumbe wa kamati kuu ya CAF. Kumbuka hivyo pia mambo kama hayo. Kitu gani ambacho kinamlinda Manara siweze kuingia katika swala zima la mvutano mkubwa ni kwamba yeye ni mwanachama wa Yanga, lazima azungumze, lazima tu atoe maoni yake kuhusiana na swala zima. Tunajua baada ya Wallace Karia kuzungumza mengi kuhusiana na swala zima la Yanga kusema kuwa kupendekeza yale mambo matatu ambayo walipendekeza kuwa hawatacheza, lakini jambo lingine ni kwamba wanataka pointi 3, lakini hawaamini wala hawana imani na bodi ya ligi, maana kwamba TPLB hawana imani nayo. Lakini tukaja kuona Wallace Karia pia alizungumza maneno mengi sana kuhusiana na swala hilo. Tukaona maneno yamekuwa mengi sana, akasema kuwa kama wanataka bodi ya ligi jiuzulu, lazima pia na viongozi wao pia wajiuzulu. Sasa unaweza kuona namna gani ambapo ilikuwa nipe nikupe zilikuwa ni nyingi sana. Lakini kitu ambacho nakusogezea hapa siku ya leo ni kwamba naweza kusema kuwa kamati pia nadhani kuwa nidhamu na nini na mambo kama hayo, lazima tu itakaa chini na kumdiscuss Manara kwa kauli hizi ambazo amezungumza. Kama wataungana wanayanga wagome wakubaliane hivyo, kumbuka kuwa kuna sheria ambayo ipo itaweza kusababisha Yanga washushwe daraja au Yanga watozwe milioni 50 ila ambayo itawatoka mfukoni kulipa, lakini pia moja kwa moja kuelekea katika adhabu nzito ya kushushwa daraja. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kuzungumza hivi tukazungumza vile, lakini Manara yeye ndio amesimama hii mbele ya hili swala kuhakikisha kuwa wanapata haki. Sasa haki yao ni ipi? Haki yao tutakuja kuiona pale ambapo wataamua kufanya maamuzi sahihi. Kila mtu anabaki na mtazamo wake, na mimi pia nakwambia baki na wakwako. Tunazidi kuhakikisha kuwa ndani ya Zoa TV unapata taarifa zote kali hapa hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha tunamshtua mwana, unamwambia bwana karibu sana. Hakikisha bwana unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV ili tuhakikishe kuwa tunazizoa stories zote ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii na kufafanulizia, lakini pia tunazichambua vizuri ili mambo yazidi kuwa poa sana. Wewe ni mwanangu na mimi pia ni mwanao. Kwa hiyo tuhakikishe kuwa tunajenga familia yenye wana ambao wana nguvu kubwa sana. Big up sana kwako. Asante sana bana ndugu yangu kwa kuzidi kunifuatilia kila kukicha, kila siku tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa poa poa. Bwana, endelea kuenjoy ndani ya Zoa TV.